Kwa kunipokelea mzazi wangu, mkamuenzi, mkakaa naye kama mzee wenu, kama mlegezaji njia wenu mpaka kufikia hatima yake. Hakuna siku mzee amezungumza vibaya kuhusu wafuasi wake Tanzania.
Na mimi ninasema kama mwanafunzi hakiri wa Sheikh kwamba matusi hayana degree, hayana kusomea. Matusi yanahitajia kitu kimoja tu, uwe mshenzi. Ukishakuwa mshenzi unayaweza. Sasa ni wangapi katika sisi wanataka kuwa washenzi?
Sasa mkizizungumza nafikiri mumezihesabu, shekhe huyu mwanachuoni, shekhe huyu mwalimu, shekhe huyu mlezi, shekhe huyu mwanasiasa, shekhe huyu mwandishi, shekhe huyu mwana lugha. Shekhe pia alikuwa ni mubaligh, ambao ndio nafasi nimepewa niizungumze mimi upande huu, sitaki kuingia kwenye upande mwingine. Na katika haya niliyoyahesabu, ambayo sio yote, mawili katika haya ndiyo yamwarifisha zaidi shekhe kuliko yale mengine, na aliyapa kipawa mbele zaidi na aliyatumikia zaidi shekhe kama mubaligh na shekhe kama mwanasiasa, sawa akiwa ndani ya siasa, sawa akiwa kama mwanachuoni kutoa mwongozo wa nini wa kisiasa.